Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu zangu watukufu, nabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwafikisha na kutuwafikisha sote kuswali salatul Jumaa kwa jamaa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aijalie swala yetu hii ijetie uzito katika mizani zetu siku ya Kiyama. Tusemeni amin. Ndugu zangu watukufu, kabla ya kuingia katika maneno ya khatibu, zimepitishwa bahasha hizi kutoka kwa ndugu zetu wa msikiti wa Kandwi. Kwa hiyo yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemwafikisha basi ajitahidi. Allah anasema mwenyewe falyatanafasi almutanafisun, katika mambo mema kama ya haya, wa fi dhalika, katika mambo mema haya basi washindanane watu wenye kushindanana. Ukitoa 1000 mwenzako atoe zaidi ya 1000. Ama tukirudi katika khutba, khutba ya leo inajitosheleza kwa sababu khatibu amezungumza jambo ambalo linatugusa wengi sana Waislamu. Tumesikia madhara ya zinaa na hatari zake, lakini usiku ukacha watu wanaingia katika zinaa. Sasa mimi nitazungumza ni kitu gani au chanzo gani cha zinaa. Hawa watu kitu kinachosababisha wazini ni kitu gani? Lazima jambo lolote linakuwa lina sababu. Kullu shay'in sababa, kila kitu kina sababu yake. Sasa nini chanzo cha zinaa? Sayyidina Yahya alayhi salam aliulizwa, ma bad'u zina, ni nini chanzo cha zinaa ewe Yahya? Na hiki ndiyo ninachokusudia kukizungumzia kwa muda huu. Basi Sayyidina Yahya alayhi salam akasema, an-nadhar, chanzo cha zinaa ni kutazama. Huwezi ukakiingia kitu, ni lazima kwanza ukione, halafu ukipende, ndiyo yatafuatia hayo mengine. Sasa chanzo cha zinaa ni kuangalia, na katika sala kuangalia, Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Bwana Mtume atuambie sisi sote waumini, wanaume na wanawake. Madha qala Allah ta'ala li rasuli, kitu gani kamwambia mtu Mwenyezi Mungu mtume wake? Alimwambia qul lilmu'minina, waambie waumini wanaume, yaghudhu min absarihim, wainamishe macho yao. Nini maana yake? Uende kama ng'ombe? La, bali macho yako usitizame katika vitu vya haramu. Ikitokezea bahati mbaya umetizama jambo la haramu, si kwa kusudia, pale pale jicho lako geuza mambo mengine. Wayahfadhu furujahum, na waambie wazilinde tupu zao, wasizipeleke mahala pasipostahiki. Kisha waqul lilmu'minati, nasema Muhammad, uwaambie waumini wanawake, si wanaume tu, yaghudhuna min absarihinna, na wao pia wainamishe macho yao wasitizame vitu vya haramu. Sasa tunapata kwamba kumbe chanzo cha zinaa ni kuangalia. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum wan-nadhara, jiepusheni kuangalia angalia mambo. Iyyakum wan-nadhara, jiepusheni na kuangalia. Kwa sababu gani? Fa innaha sahamun masmum, huko kutazama huko ni mshale wenye sumu. Min sihami ibilisi, katika mishale ya Ibilisi. Faman tarakaha khawfan min Allah, basi yule mwenye kuacha kutazama mambo ya haramu kwa kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala, a'tahu Allahu imanan, Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtu huyo imani, yajid halawatahu fi qalbihi, atapata utamu wa ile imani, ladha ya ile imani atausikia ndani ya moyo wake. Bwana Mtume atahadharisha hivyo. Tukirudi katika kisa cha Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam pale alipokuwa Madiana katika kisima, alipokuwa chini ya mti ashakunywa maji, amepumzika chini ya mti, ghafla wakaja wababe kama 12 wakafinua pale lile finiko, kwa sababu lilikuwa ni zito, kuanzia watu 10 ndio linafinuka lile finiko la kisima. Wakanywa maji, kunywa maji, wakatokezea mabinti wawili watoto wa Sayyidina Yaqub alayhi salam. Kutokezea pale wakaulifunika lile finiko, akaambia nyinyi hampati maji ya pale, hakuna kuchota maji. Kufinua macho anakiona kile kitendo Nabii Musa alayhi salam, akanyanyuka. Kunyanyuka akaenda pale kisimani, akamwambia kwa nini nyie mnawazuia watu wasote maji? Wakamwambia Musa, hamjui lako, usituzingue wewe kijana, kwani unatokea wapi wewe kijana? Basi akalichukua lile finiko pale kwa hasira akalifinua. Na Nabii Musa alayhi salam alikuwa ana nguvu, kwa sababu kalelewa katika nyumba isiyo na njaa, nyumba ya mfalme, nyumba ya Farao Firaun alayhi lana. Alishiba sana. Alikuwa Nabii Musa ana mwili mpana katika maumbile yake. Yasemekana kwamba mitume wengi sana hawakumzidi kwa ubavu alipokuwa. Sasa alikuwa ana nguvu, akalipinua akaambia choteni maji, wakachota maji, kisha wakaondoka wale, akalifunika tena. Wale waliotaka kumfanyia ubabe wakaona kwamba tu hali yenyewe mtu wenyewe ndio hivi, huwa hapigiki. Mkubwa wake akasema kama ninapigana na nyie, pigana naye, lakini mimi simwezi. Finiko tunafinua watu 10, kafinua peke yake, basi mimi simwezi. Binti alipokwenda kwa baba yake akamwambia, wakasema kwamba tumemkuta kijana huyo anafaa kwa kumwajiri kazi hiyo uchungaji, ni kijana mwaminifu na ana nguvu za kutosha. Basi katuma binti mmoja aje amchukue Nabii Musa alayhi salam, akamwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita akakulipe ujira wa kule kutufanyia ihsani hii ya kupata maji. Basi walipokuwa anakwenda, mwenyeji hupita mbele, mgeni akawa nyuma. Na yule mwanamke alikuwa ameumbika vizuri, kila akitikisika, Musa alimwambia safari haifiki. Kwa sababu gani? Macho tayari yanaona jambo ambalo si zuri. Safari haifiki, wewe pita nyuma, mimi niwe mbele. Ikifika kwa kulia, kuniambia pita kulia, au kushoto, pita kushoto. Athari za kuangalia. Basi alipokuwa wanakwenda njiani, ikifika njia ya kulia, anamwambia kulia, ile sauti laini ya mwanamke. Hapo kushoto tu pita, kaambia hii sauti pia inaniumiza. Chukua vijiwe, ikiwa kulia nipige toba kwa kulia, au tupie kulia nijue nipinde kulia, au kushoto nijue kupinda kushoto. Hapa tunapata athari ya kuangalia. Kuangalia ni kitu kibaya sana. Wakala shairi, na mshairi anasema kullu al-awadi mabda'aha minan nadhar, kila kinachotokea katika ulimwengu hivi leo chanzo chake ni kuangalia. Palitazamwa kwanza, jicho lilikwenda kisha likaona. Wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, na ule moto mwingi ule unaonguruma chanzo chake unatokana na chetea ndogo, pengine mtu filter sigara kaitupa ikaanza kufukuchuka pale mpaka ukawa moto mkubwa sana. Kwa hiyo kule kuangalia ni kitu kidogo, lakini baada yake inatokezea jambo lilokuwa kubwa sana. Nimalizie kwa wasia wa Nabii Daudi alayhi salam, ambao amemuhusia mtoto wake Suleiman ibn Daudi alayhi salam. Alimwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, imshi khalfa al-asadi wal aswad wala tamshi khalfa al-mar'at. Ewe mwanangu Suleiman, nakuhusia tembea nyuma ya simba na nyuma ya vyeusi, kakusudia nyoka, chatu au vile vidudu vyenye kudhuru. Lakini wala tamshi khalfa almar'a, usitembee nyuma ya mwanamke. Mwanamke akawa mbele, we ukawa uko nyuma, ukawa unamuona anapotikishika, atakufikia mahala ushawishike ili uingie katika zinaa. Kule kutembea nyuma ya simba, basi kuna usalama utapatikanwa, na kutembea nyuma ya chatu na nyoka utapata usalama. Lakini kutembea nyuma ya mwanamke akawa yuko mbele anatikishika, salama hapo iko mbali sana. Na leo ndo sababu ya kuzidi gonjwa hili la zinaa, kwa sababu watu kama khatibu alivyosema wanaangalia television. Zamani ilikuwa watu mtasikia leo mchezo wa usiku, leo watu wazima, kiingilio pia dau inaongezwa, lakini yale yameondoka sasa hivi. Mtu yuko Chumbani mwake saa 8 ya usiku anaangalia picha chafu za uchi, zile ndio zinapelekea watu kukithiri kuzini na kukithiri kufanya liwatu. Na kila jicho, Bwana Mtume anasema kila jicho siku ya Kiyama litalia litoke machozi ya damu, ila jicho ambalo lililokuwa limejifumba kwa kuona haramu ya ghafla. Sasa ndugu yangu, tahadhar, we ambaye uliotia MB zako ukaingia katika mtandao kwa kazi yako kuangalia machafu tu, tahadhar, iko siku jicho lako litakuja kulia machozi ya damu. Inshallah, khairul kalami ma kalla wa dalla. Nadhani kila mtu keshafahamu. Tujitahadhari na kuangalia vitu vya haramu ili tupate salama ya nyoyo zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.